Tuangazie taarifa nyingine. Uamuzi wa Rais William Ruto wa kuondoa marufuku ya ukataji wa miti nchini umepokelewa kwa shutuma kali kutoka kwa wanaharakati wa mazingira. Mwandishi wetu Beryl Akinyi na mengi zaidi.
Ghadhabu iliyosababishwa na rais kuondoa marufuku ya kukata miti ya miaka 5 inaendelea kusababisha hisia leo baada ya kukutana na tangazo hilo Molo, ambalo pia lililaumu serikali iliyopita kwa utekelezaji wake.
Kuna waziri mwingine mjinga, alikuwa mjinga siku hiyo, alienda akazuia mambo yote ya forest ikapotea.
Wanaharakati wa mazingira wanalaumu wakati wa rais kuondoa marufuku hiyo, wakidai kuwa athari za kurudi kwa shughuli hiyo zitakuwa na madhara makubwa kwa misitu ya nchi. Marufuku hiyo ilikuwa imeundwa kutokana na athari ya mvua zisizotosha kwa misimu miwili wakati huo. Wanaharakati wanasema kuwa kuondolewa kwa marufuku hiyo sasa kunakuja wakati Wakenya bado wanakabiliwa na ukame usio na mvua za kutosha.
On the rain front, things are worse than before because today, then we were talking of 3 seasons. Now we are talking of 5 rain seasons that have failed.
Rais alipokuwa anaondoa marufuku hiyo, alisema ilikuwa ni muhimu kwa kufufua sekta ya mbao na kwamba wakata miti wataruhusiwa kukata miti iliyokomaa. Aidha, wanaharakati wa mazingira wanasema hata miti iliyokomaa ina jukumu katika mfumo wa ekolojia. Pia wanasema amri ya rais ina uwezekano wa kudhulumiwa.
It is sometimes very painful to hear some statements that trees are rotting in the forest. That is actually equivalent.
Wanaharakati hao walisema nchi haijafika lengo lake la kufunika misitu na wanapendekeza kuwa serikali badala yake ifanye juhudi za kutekeleza mapendekezo 26 ya kamati ya kufanya kazi ya mwaka 2018 juu ya usimamizi wa misitu nchini Kenya, ambayo ilijumuisha kuboresha huduma ya misitu ya Kenya na marufuku ya kukata miti ya aina maalum, na pia wanataka serikali irejeshe marufuku hiyo. Beryl Akinyi katika mtazamo wa Dira.